Jana tumekuwa na mafuriko mingi huko kutoka Mount Kenya, ikakuja kukakuwa mafuriko imetupita jana, so nyumba mingi hapa zikakuwa zimeathirika. Na nikisema maana ya nyumba mingi zimekuwa zimeathirika ni kusema kuna nyumba in total 27 ambazo ziliweza kuathirika jana. Nikisema kwa hizo 27, 10 kwa hizo zikakuwa hakuna kitu hata moja ambayo tuliweza kuokoa. Saba ikakuwa ni zile maji imeingia kwa nyumba na vitu zimeroa maji, vitabu zimeroa maji, sofa sets zimeroa maji, hizo hata households zote zikakuwa ziko na maji kabisa. Monday ni watoto wetu wanarudi shule, tukaona ni vizuri tuwaletee vitabu, tuwaletee pencils na kila kitu ambayo inaweza tusaidia waweze kurudi Monday shule. Lakini pia tukaona kuna zile nyumba nimesema vizuri, kila kitu imebebwa, lazima tungekuja na mattress, tukuje na blanketi na pia kuongezea hapo hivyo, kwa sababu ni pahali hawezi rudi leo ama kesho. Tukaona ni vizuri tuweze kuwatafutia pahali ya malazi hata kama ni mwezi moja ama mbili kabla hawajaweza kujipanga. So mimi leo niko na shukrani kwa viongozi wote, viongozi, gavana wetu Joshua Kahora Irungu kuweza kuweka mikakati mizuri ya kuweza kusaidia watu wetu.
Isipokuwa hata wamejenga kando na mto, kuna ushahidi ya kutosha kwamba sehemu ambao wamejenga ni kama imewahi kuwa njia ya maji. So langu ni kusema kwamba kwa hizi familia wasithubutu tena kurudi mahali ambao tumewatoa. Kuna viongozi wamejitolea kwamba watawatafutia nyumba wakae kwa miezi 2 tunapoendelea kupanga vile wataendelea kuishi. Niseme ya kwamba kuna wale baadhi wengine wamekaa kando ya mto. Ni vizuri kumonitor mto vile inaendelea, na sana sana wale wakaa chini ya mto pande ile ingine mahali inaweza kuwa flooded. Wakati huu mvua imekuwa nyingi, sio normal rain, so ni vizuri wawe makini sana na wakati wowote waweze kumonitor mto vile inaendelea. Langu ni kusema na nataka kurudia tena, wale ambao watu tumesema watoke sehemu hiyo, na tutahakikisha kwamba hawatarudi hapo.
Sisi nilitokea kazi 6 nikakuta mto imejaa, kukuta imejaa, mimi nikaingia nyumba, nikaambia watoto walikuwa wawili wasichana, nikaambia watoke. Vile niliona maji imefurika, nikaambia hii maji labda Mungu atusaidie tu isifuke. Mimi nikatoka. Kutoka nikaambia watoke waende kwa gate. Kutoka kuenda kwa gate, mimi nikatoka nikaenda huku juu kuangalia pahali inateremkagia. Kuiangalia nikaona kabisa kabisa hii maji itatoka, itafuka. Mi nikarudi tena kwa nyumba nikaambia watoto watoke, hii maji hakuna kitu tutajizuia huku, afadhali tutoke kila kitu iende. Mimi nikaambia watoto tukae pale kwa gate. Kukaa hapo kwa gate, watu sasa wakaanza kujaa kujaa kujaa. Saa ile mimi niliona vitu zangu zimeanza kuenda kutoka kwa nyumba zikiendanga, mi nikaambia Mungu, woi Mungu, vitu zangu zimeenda zote Mungu, lakini asante kwa sababu umetupea uhai na watoto wangu na mzee wangu. Tukakaa tukakaa, kitu saa 8 hivi tukaanza kusikia watu wakichukua ile mabati ilibaki. Tukakuja tukaangalia, wakapotea. Kupotea tukarudi huko, sisi hatukulala, tulilala tu tukiwa tumeketi.